SURATUL MAUN imeteremka Makka. Sura hii inahadithia habari za mwenye kukadhibisha malipo ya akhira. Ikataja katika sifa zake kuwa yeye anamdhalilisha yatima na anamkemea kwa ukali, si kwa kumtengeza. Na kwamba yeye hamhimizi mtu yeyote la kwa ukali wala kwa kitendo, kuwalisha maskini, kwa sababu huyo ni mchoyo kwa mali yake, bakhili kwa alichonacho mkononi. Kisha sura imewataja watu wa kikundi kingine wanaoshabihiana na hawa wanaokadhibisha malipo. Hawa ni wale wanaoghafilika na sala zao, ambao hawasali kama itakikanavyo na ambao husimama kwa hayo kwa dhahiri tu, si kwa hakika. Ni wenye kuonyesha tu amali zao, wenye kuzuia msaada wao wasiwape wanaohitajia. Na sura inawaahidi hao kuwa watapata msiba na maangamio ili waache waasi wao.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
أرأيت الذي يكذب بالدين؟
Je, umemwona anayekadhibisha malipo?
فذلك الذي يدع اليتيم.
Huyo ndiye anayemsukuma yatima,
ولا يحض على طعام المسكين.
wala hahimizi kumlisha maskini.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Basi ole wao wanaosali ambao wanapuuza sala zao,
الذين هم يراءون
ambao wanajionyesha,
ويمنعون الماعون.
nao huku wanazuia msaada.